Naam, bado Ayo TV tuko hapa Burundi, Bujumbura, na leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mama ambaye ni mke wa rais mstaafu Nkurunziza, Mama Ubuntu, na ametupa nafasi ya kufika mpaka ofisini kwake kwa ajili ya exclusive interview. Mama Denise maarufu kama Mama Buntu ni mke wa rais mstaafu wa Burundi aliyeingia madarakani mwaka 2005 na kutoka madarakani 2020, na ndani ya mwaka huo huo alifariki dunia na kumwacha Mama Buntu akiwa na watoto watano.
Binti Muna, tunakaribisha huku Burundi. Tena tunakaribisha wageni wote kutoka nchi mbalimbali. Tunawakaribisha wakae huku Burundi salama. Mungu awabariki sana.
Mama Buntu hapa ameeleza kuhusu hili jina lake la Buntu ambalo pia ni jina la foundation yake.
Ni Buntu Foundation. Buntu is a nickname for me. Ndashima Imana ku bw'iyo fondation ko nayitanguye mbanje gusenga Imana, mfise umutwaro wo gufasha abatishoboye. Mu batishoboye harimwo cyane cyane imfuvyi n'abapfakazi, n'abandi usanga bakenye batishoboye. Ibikorwa byinshi nagiye ndakora kwabaye ugushigikira cyane cyane abantu.
Ameongelea foundation yake akasema yeye amesikia amuombe tu Mungu hao wanaweza kusaidia watu. Sasa ndio aka create hiyo Fondation Buntu. Kwa Kiswahili nimesikia unasema Ubuntu but ni Fondation Ubuntu. Hiyo fondation amesema kama ameianza sana kuwa mke wa rais. Yani anasaidia watoto yatima, anasaidia na wajane au wale watoto huwa wana matatizo za magonjwa hawana na jinsi ya kuenda kwa waganga ili wawatunze. Yeye huwa ana mapartners kama India, huwa anatuma watu huko wanawafanyia utaratibu hospitalini. Alafu huwa anasaidia, amesaidia na watoto wengi huwa hawana school fees, wakaenda kusoma labda university kule India, na kuna wengine wengi anasaidia. Akasema tena kama iko na orphanage, hiyo orphanage now ina watoto 71. Au watoto wengi kwa hao ni watoto hawana mamama, lakini wengi wao wako na mababa. Yani anawasaidia na ana school, ana masomo, amejenga masomo. Hayo masomo watu wanalipa ni watu wana wazazi wote, lakini kama uko mtoto wa yatima huwa haulipi school fees. Unasikia nao wanawasaidia. Na iko na Radio Buntu, na ametuambia Radio Buntu yeye iko on tayari na ina coverage nchi mzima. Nao wanataka kuwako na utaratibu, wanatengeneza television yake ndio naye ianze. Maybe mtarudi huku nchini kwetu hiyo television imeshakuwa on tayari. Kingine amesema, umesikia kama amesema, amemuulizia gisi mzee alikuwa anamsaidia kwa kufanya hii mambo. Yani mzee ndio alikuwa msaidizi wake kwa kumpatia mawazo, alikuwa yeye ndio mwaminifu kwa kumpatia mawazo, yeye ndio alikuwa anamsaidia cha kupitia mawazo yake, anamshauri, yeye ndio alikuwa mshauri wake mkuu, na alikuwa anamsaidia sana sababu kuna watoto wengi wameishi pale na alikuwa president na analea watoto wengi, watoto mayatima. Walianza wakaishi na watoto 15, baada ya hapo wakaishi na watoto 18. Unasikia kama baba wa nyumba ingekuwa hasapoti hicho kitu, yeye mama angekuwa akileta watoto baba ye haelewi, lakini yeye ndio amewasupport na yeye akakuwa baba wao watoto, akakuwa baba kabisa, akawalea hao watoto. Wengine wameshafanya ndoa, wameshatoka. Yeah.
Hakuishia hapa, aliendelea kueleza mengi kuhusu marehemu mume wake Mzee Nkurunziza, namna ambavyo alimsapoti kwenye foundation yake na kuwa baba wa tofauti namna alipokuwa nyumbani tofauti na kwenye kazi zake, na kuendelea kueleza kuhusu yeye kuwa msanii wa Injili mpaka kufungua kanisa kubwa linalobeba watu zaidi ya 10,000 hapa Burundi.
Je natanguye kuririmba keraga, natanguye kuririmba mu mirongo bon, mu 1998 niho natanguye kuririmba, maze iminsi mikeya nkijijwe.
Kubera natanguye kuririmba kugira ngo indirimbo zinduhure mu mutima. Nari ndushe, mfise ibibazo, nkumva namana umutima ubabaye, ariko maze gukizwa indirimbo baririmbye nkumva zirafasha cane, ziraruhura umutima. Ntangura kwiyumvira ngo noja mu baririmbyi.
Yeye gesi umesema tumemuona sana kwa nyimbo au tunaona anaimba kwa kwaya kanisani. Yeye baada ya kuokoka yeye amefika na kuja kuimba kwa kwaya. Alafu ameenda kwa kwaya ili nyimbo ziwe zinamtia nguvu, sababu alikuwa anachoka, alikuwa anasikia yeye hana raha, lakini ndio akaingia kwa kwaya ili nyimbo zikuwe zinamfariji na asikie ipo sawa. Lakini baada ya kukua MKE WA RAIS 2005, watu wengi wamemwambia aache hiyo mambo, yani haimpendezi sababu yeye ni MKE WA RAIS kwa nchini, hawezi kuendelea nafanya hiyo mambo. Akawaambia watu huwa siwezi acha kuimba sababu huwa siimbii watu, lakini naimbia Mungu, na kupitia nyimbo Mungu amemfariji sana, kupitia nyimbo Mungu kamweka nguvu. Na lakini hivi huwa ameshimamisha, but huwa anaandika nyimbo anawapatia wengine wanakwaya wanaimba, anawafundisha wanaimba, lakini ye hivi ndio senior pastor wa hapa Church on the Rock hapa Burundi na Bujumbura. Na hii kanisa Church on the Rock hapa Bujumbura ndio kanisa mzazi wa makanisa yote ya Mwamba hapa nchini kwetu, hata nje ya nchi. Hii ndio kanisa mzazi.
Inachukua watu wangapi kanisa?
Hii kanisa inachukua watu 10,000 kwa seat. Yeah, ndio ni kubwa. Kingine amesema, umesikia kama amesema, amemuulizia jinsi mzee alikuwa anamsaidia kwa kufanya hii mambo. Yaani mzee ndio alikuwa msaidizi wake kwa kumpatia mawazo, alikuwa yeye ndio mwaminifu kwa kumpatia mawazo, yeye ndio alikuwa anamsaidia kupitia mawazo yake, anamshauri, yeye ndio alikuwa mshauri wake mkuu. Na alikuwa anamsaidia sana sababu kuna watoto wengi wameishi pale, na alikuwa president na analea watoto wengi, watoto mayatima. Walianza wakaishi na watoto 15, baada ya hapo wakaishi na watoto 18. Unasikia kama baba wa nyumba ingekuwa hasapoti hicho kitu, yeye mama angekuwa akileta watoto baba ye haelewi, lakini yeye ndio amewasupport na yeye akakuwa baba wa watoto, akakuwa baba kabisa, akawalea hao watoto. Wengine wameshafanya ndoa, wameshatoka. Yeah.
Sawa.
Haya.
Asante.
Asante na nyinyi pia.